Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Raa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qaryatun namli kad uhrikat bin nari. Aliona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam nyumba ya sisimizi, nyumba ya wadudu chungu imeunguzwa kwa moto. Fakala, Mtume akasema ama akauliza, man haraka hadhihi, nani aliyechoma hii nyumba ya wadudu hawa? Fakala baadhi sahabi, wakasema baadhi ya masahaba, nahnu, sisi ndio tuliochoma. Kala, Mtume akasema, innahu la yanbaghi an yu'adhiba binnari illa rabbin nari, kwa hakika hairuhusiwi mtu kuadhibu kwa moto isipokuwa Mola wa moto peke yake ndio mwenye kutoa adhabu hiyo. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha ya kwamba ni makosa makubwa sana, ni dhambi kubwa sana mtu kuchukua maamuzi ya kuadhibu, ya kuchoma moto kiumbe chochote. Sio panya, sio sisimizi, sio mdudu yoyote, sio hayawani, sio mwanadamu mwenzako. Ikiwa umeona mdudu au kiumbe chochote kinakukera, kinabughudhi, tafuta njia nyingine ya kumua, lakini sio kwa moto. Moto anayeweza kuadhibu nayo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika wenye kuyafanya hayo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.